Pandisha YouTube kabisa, maana kipimo chochote ninachokipata na kupeleka. Sasa unaweza ukaenda hospitali ambao wewe unajua kabisa hii, lakini usipite njia za kona. Usipite njia za kona, pita njia ambazo zimeandaliwa na wao, ili hata ikitokea cha kuuliza utakuwa na evidence nzuri. Lakini ukipita njia za kona, mtu baadaye anaweza akakuruka akasema bwana, hii sisi.
Sijafahamu hapo kidogo.
Kuna njia mbili. Unaweza ukaenda hospitali, kwa mfano kipimo kinachotakiwa upimwe 200,000.
Ah, okay.
Mtu akwambia bwana, mimi nipe 100,000.
100,000 au sawa.
Sasa hii njia sio nzuri. Njia nzuri
Officially.
Official, aiyo.
Right.
Unafika, unamlipa kile anachokitaka, anakupa risiti, anafanya vipimo. Ushauri wangu mimi, pima kila kitu, lakini pima kwenye hospitali ambayo inategemea mtazamo wako. Kuna private na kuna government, lakini ukiniomba mimi ushauri nitakwambia government kama utaniomba ushauri. Lakini kama ukiniomba ushauri wewe mwenyewe utatizama hospitali gani nzuri ambayo mimi nikienda bwana nataka kujua afya yangu. Vipimo vyote, msiache kipimo hata hichi hata kimoja. Mkikubaliana atapima. Haya, tunakuja kwa nini miezi mitatu kwanza ikasoma negative? Kwa nini baada ya miezi mitatu ikarudi weak positive? Kwa nini? Nikakwambia bwana, njoo wiki nyingine. Sasa mtu aliyekula ARV, na unaweza kufanya research angalau mwezi huu mmoja, ukila ARV kipimo cha HIV kinakuwa strong. Ukiacha kula ARV inakuwa weak. Sasa kama una maarifa utagundua kuna kitu gani baina ya kidonge ninachokunywa, kuna kitu gani kwenye kipimo. Nilichofanya ni nini? Nilichofanya, niligundua haya ni madhara ya ARV iliyokuwa ndani ya chemical, sio ugonjwa. Nini nifanye? Kwa mfano, sukari inapoingia ndani ya damu, kipimo cha sukari kitasoma labda 5, 6, 7, 8, wengine mpaka 20, wengine mpaka 30. Unapokula dawa ya sukari, hutibu sukari kwa maana ya kushusha namba. Maana yake unaishusha ile sumu iliyokuwa ndani ya damu, sawa, ili kipimo chako kiweze kusema namba unaotaka wewe, lakini si kutibu sukari. Nikachukua hiyo falsafa ya kusema ili nithibitishe, sawa, ni sumu iliyokuwa ndani ya damu ambayo ni ARV, ya yale mabaka, ile sumu ndio ina react au ni vipi? Nikatua hicho kitu, ndio maana nakwambia njoo Jumapili ili utumie, nione itaandika negative kabla ya positive. So ili iwe positive lazima i react positive, then ndio ije kwenye negative,
Okay.
sawa. Sasa nimekwenda mpaka dakika 2 hakuna neno positive, sawa. Sasa hivi vipimo kazi yake ni kureact briefing kwa hii damu ina mushkil au hii damu haina mushkil. Sasa kwa nini tunapata kimvuli? Kwa nini hatupati uhakika kama mtu huyu ni positive?
Pure.
Sawa. Ndio maana nimesema Kwa mtazamo wangu, unatakiwa sasa tuende kwa wengine na watuthibitishie, lakini kwangu mimi sina sababu ya kuita wewe ni positive, isipokuwa vipimo. Tatizo la ugonjwa, vipimo ni kama biashara. Kwenye vipimo 15 itakuchagua wewe unakipenda kipi. Lakini sasa kuna PCR, kuna viral load, kuna vinginevyo. Kwa nini nasema nitakupa hii dawa?
CD4
Kila kitu weka vitu chungu nzima. Kama issue ni neno positive, mwarobaini wake utakuwa ni huo. Kama issue ni virus, mwarobaini wake utakuwa ni huo. Sasa inategemea mtazamo wa mtu. Unaweza ukanywa dawa siku moja kwa kuimarisha tu mfumo wako wa kinga na kusafisha tu damu yako, na unaweza usinywe. Inategemea na mtazamo wa mtu, uelewa wake, mtazamo wake, jinsi afya yake ilivyo. Sawa, mi binafsi huwa nakunywa 4A9 asubuhi. Lengo sitaki kukimbizana na magonjwa au kuvamiwa na ugonjwa wote, na kunywa kama kujilinda.
unazijenga kinga.
Aywa, kinga zinakuwa strong ili ziweze kupambana na kinachoingia. Sasa nitapima mimi, nimerekebisha kilichotokea ndani ya miezi 3. Sasa lazima nikupe muda mrefu kuona kuna nini kitatokea tena. Kama hakuna kitachotokea, sina sababu. Sasa iwe labda ni mahaba yako tu. Mtu mwingine anasema bwana, da, mimi nikiacha ARV naweza nikafa. Na hakuna anaoishi duniani. Itafikia wakati utafika
Ukiacha ARV, lakini I'm not using ARV.
ukiacha 4A9 unaweza.
For 9, okay.
Sasa ni mahaba ya mtu, nachozungumzia ni ile ule mtazamo, ushanifahamu.
Ah, okay. Nishakufahamu vizuri.
Kwa mimi nasubiri ripoti yako ya hospitali. Ya kwangu mimi nimemaliza. Sasa kama kuna doubt yoyote welcome. Lakini mimi nasubiri. Kuna kijana wangu kanitumia vipimo vinaonyesha virus wapo, vinaonyesha sehemu kote iko clean, kwenye virus wapo, hakuna risiti, hakuna muhuri wa daktari. Na hii mimi iliwahi kunifelisha. Kilichonisaidia mi huwa sizungumzi bila research. Katibu mkuu Wizara ya Afya enzi hizo alisema hatuwezi kuikubali hii kwa sababu haina muhuri wa maabara, haina saini ya daktari aloprove kitu hicho. Sawa? Ndio maana hata huyo alivyonifanyia research nikamwambia lazima ulipe upate risiti, kwa sababu bila risiti na bila saini ya daktari na kauli ya daktari wakubwa watakataa. Sawa. Sasa kuna mawili. Kwa hiyo nimemwita yule kijana aje hapa Alhamisi, tutafanya cheki afu tutalipia. Sawa. Alafu tuone tofauti ile ya kwanza na tofauti ya pili. Lakini hii ripoti lazima wataikataa kwa sababu haina evidence.
Haina evidence.
Unaona, haina evidence. Sasa nimeyasema haya kwa kutahadharisha, utapokwenda hospitali lazima ufuate zile procedure zao. Lakini tukianza kushikana mashati, tukipita njia ya huku, inawezekana ikawa sawa, inawezekana ikawa sawa, lakini hatuwezi kupata kitu cha maana. Kwa hiyo sasa mimi nimekupa muda mrefu, tutakuwa tunasalimiana salimiana. Mimi ukiniuliza habari ya HIV sintokujibu.
Wala sitokuuliza.
Aha, mimi nitasubiri tu ile ripoti yako, lakini mimi napenda Mungu akitupa uhai kwa mwaka mmoja tuonane mara moja kwa niaba ya vipimo.
Hamna.
Kwa niaba ya kipimo, bwana, tuone ndani ya mwaka tumeendelea kuwa sehemu nzuri, tumeendelea kuwa sehemu nzuri. Kwa hiyo wiki hii Mungu akinijalia nikikaa vizuri nitaitengeneza angalau dozi 10 au dozi 5. Basi mimi nimemaliza. Kama una swali niulize.
Na swali,
Karibu.
Nilivyokuwa mimi nilikuwa nafuata dawa Hindu Mandal. Sasa Dr. Mboya, sijui nani, shamsahau jina lake, kama hizi viral load zangu zote au PCR zilikuwa not detectable for the last 5-6 years, nilikwambia, na ninayo hata results zake zote ninazo.
Nakumbuka na vile.
Sasa
Wewe fanya hivi.
yule daktari alirecommend kasema, nao ufanye vipimo vyote, kwa nini usifanye? Hii ilikuwa kama mwaka jana aliniambia.
Sasa mimi ningekushauri, nimekuelewa. Mimi ningekushauri kitu kimoja. Ulikuwa unaenda Hindu Mandal.
Ehe.
Uwezo wa kulipia Aga Khan unao. Au una uwezo wa kulipia Muhimbili unao. Au hospitali mwingine unayo.
Ah, sana. Na Muhimbili is much better for me.
Una. Okay. Wewe nenda pale bwana, mimi naomba nifanyiwe full check up. Kila kitu. Sawa.
Wanakubali wao, sio?
Si unawapa hela bwana. Bila hela hospitali haiendi.
Ah, mi of course hela officially maanake.
Aha, ukienda huko maana kuna njia mbili.
Aha.
Kuna njia ya msaada ambao ukishagundulika positive unaingia kwenye system ambao unapewa dawa bure. Sawa. Hiyo ni njia nyingine. Lakini kuna njia nataka kwenda zangu labda nje au kufanya kazi, nataka kupata ripoti ya afya yangu jinsi ilivyo ili nione niko wapi.
Full report.
Watakwambia bwana kiasi fulani, kiasi fulani, kiasi fulani. Basi unawalipa, wanachukua damu, wanapima. Sasa utatizama ile ripoti. Wanasema kama uli ARV virus wanakuja. Sasa utatizama ulikuwa unasema virus haionekani.
Undetected.
Sawa, maana yake haionekani. Haikureact ile, haikuonesha kama wapo katika kiwango ambacho mashine ina uwezo kuona virus. Na hizi mashine zimetengenezwa kwa tofauti. Viral load kuna nyingine inasema 0, kuna nyingine inasema chini ya 20. Sasa hii ni mifumo. Sawa. Mtu mmoja aliniuliza swali. Ile swali lilitakiwa asiniulize mimi, lakini akaona niulize mimi. Anasema walikuwa virus wengi wamefika mpaka 20. Swali lake, kwa nini hawatoki kwenye 20 kuja kwenye 0 ili mimi niachane na dawa? Nikamwambia hili swali ni zuri, lakini sio langu. Ili swali ni vizuri mngeuliza wanaokuambia walikuwa 50, walikuwa 100, walikuwa 10,000, linawahusu wao. Lakini ukweli ni kwamba vipimo hivi vya viral load sijui nini vimetengenezwa kwa mfumo maalum. Mashine hii si tunatoa mwisho kiwango fulani, ndio uwezo wake wa kuangalia. Nafikiri hapo nimeeleweka vizuri. Kwa kikubwa tunatizama kwa mfano mtu katumia HIV, ameugua HIV labda mwaka mmoja. Kwa mfano hatumii ARV. Maana yake hakuna kinachozuia virus wasiendelee kwa sababu hakuna kinachowashambulia. Sawa. Swali linakuja, kwa nini iwe wiki wakati hakuna kinachozuia? Ndio uzuri wa kupima vipimo vingine, infection zingine zinaweza zikareact kitu hichi, lakini hutojua kama hukuwa na kipato cha kuweza kufanya vipimo vyote. Lakini ukiwa na kipato cha kusema bwana, mimi napima, itakupa picha kwa mimi bwana, sasa hivi niko hapa, njia sahihi ni hii, hii njia sio sahihi, kwa sababu una taarifa yote ya afya yako jinsi ilivyo kutokana na vipimo vya kimaabara. Lakini sidhani kama kwa sababu siku moja nilikaa na wakubwa nikamwambia ninachokiona mimi tatizo la, sidhani kama mmeconnect kwenye system katika mnapofanya kazi. Yani kwa mfano wizara, tuchukulie Wizara ya Afya na zile taasisi zote zinajishughulisha na afya ziko pamoja au haziko pamoja. Mimi nilikuwa na mashaka, nikamwambia nadhani hamko sawa wakati mimi napeleka ripoti zangu Ikulu, kwa sababu ulikuwa huwezi kuniita wewe mtu wa HIV wakati mimi nimeshampa rais, nimeshaipa Wizara ya Afya. Ilitakiwa system yake, bwana, kuna mtu fulani katuambia ABC, Ina maana wewe mtu wa TACAIDS ujue, wewe mtu wa nini ujue, system yote connection.
Ah, okay, connection.
Ina maana unapopeleka kwa katibu mkuu inabidi ile i react kwenye mifumo yote yote ya nchi. Sasa unapokwenda huku unaambiwa huku haijawa, alafu unasema umeenda shule. Hapa ndo kuna ugomvi wangu. Unakuwa mnafanya kazi pasipokuwa na network. Sasa ikiwa network na umeweka kidole gumba, hata ikiwa negative, hatakwambia negative kwa sababu mfumo haujaruhusu wewe kukutoa kwenye ile kamba.
Eh,
Sasa tizama kama mifumo iko ndani ya mifumo au iko ndani ya mifumo. Ndio maana wenye pesa wanaenda kupima nje
nje, out of this country.
this country ya Tanzania.
Ah, okay.
Wasiokuwa na hela kama sisi ndio tunaenda kugombana. Sasa ikiwa kwenye mfumo ukishaweka fingerprint inasoma, na ikishasoma positive hakubali kama wewe negative, hata ikisoma negative. Sasa nimekueleza
Lakini sasa hii tuseme hata kama nikienda Muhimbili, kama ni nataka check body yangu kama
unajua si fingerprint.
yeah, ndio unafanya hata ukichukua dawa unafanya hiyo
Aha. Sasa maana yake nini?
ile ushakuwa kwenye system kama wewe ni member, ni member.
Ni mteja wetu. Sasa ili hata ikisoma negative, yeye hana ruhusa ya kuambiwa wewe ni negative kwa sababu ni member.
Ah, okay.
Sasa lazima akili iwe madhubuti. Akili ikiwa madhubuti, mwenye kipato anaona, ah, bwana mimi ngoja niende zangu India, ngoja niende zangu nchi fulani, kutokana na uwezo wake. Lakini kwa nini nasema Muhimbili? Nasema Muhimbili kwa sababu kuu mbili. Sina hakika kama iko hivyo, kwa sababu
Ah, kama
sijapata navyojua nchi yangu inavyoongozwa, sina hakika. Hilo la kwanza. Lakini ndio hospitali yetu kuu ya taifa. Ukiwa na cheti kile kidogo kina mtu kukikataa ni ngumu, kwa sababu hatuna hospitali nyingine ya taifa zaidi ya Muhimbili, au labda ipo sehemu nyingine.
ndio
Mimi naamini Tanzania
umesema Aga Khan.
wao ghali, vipimo vyao ghali, si wanyonge wote tunakimbia, unaona.
Ah, tuseme Aga Khan ukienda mtu wao watakucheck free.
Sasa sijajua mifumo yao, lakini naamini kwa sababu kuna watu kama wawili hivi walikuja hapa, nikamwambia kajaribu Aga Khan, unaweza uka na vipimo vyao nilivyoona vizuri.
Aga Khan.
Aga Khan niliona vizuri.
Mimi point yangu kubwa ni ile mstari wa kuonesha negative na positive.
Huo sasa mimi nimemaliza. Ndio maana nimesema nikifanikiwa nitatengeneza hii dawa, nitakupa. Sikufanikiwa ndio hivyo. Kwa sasa lazima nikupe mwaka. Mwaka, alafu Mungu akitujalia tena tutacheki. Kuna mtu mwingine anakaa baada ya miaka 2 anapima. Anaendelea kujifanyia research ya mwili wake, research.
Ile ni kama mtu ukifika umri mkubwa, you have to go for medical check.
Ananipa
Wengine kila baada ya miezi 6 wanafanya, si lazima uwe na HIV au nini,
Miezi 6 anafanya kutokana tu na afya jinsi ilivyo na shughuli zake, anaona tu bwana, mimi kwa miezi 6 kama kipato kinaruhusu, mtu anafanya check up kila kitu anaangalia.
afya. Lakini kama kuipata ile, of course, kama ukitumia vitu visiokuwa sawa, unaweza kuipata tena mtu, sio?
Sio mbaya. Mi nachoweza kufanya kwa kuwasaidia watu ambao wazito kuelewa, naweza kufikiria kufanya kwenye chemical ni rahisi, ambazo ukatumia hata dakika 30. Sasa chemical kwenye mwili huwa mimi sikubaliani nayo. Naweza kufanya au kushauri kitu cha kufanya, hata hivi vipimo vya bei rahisi hivi, ukitoka positive au negative. Naweza kufikiria, naanza kufikiria hivyo, sababu unakutana na mtu kila unachokimueleza haelewi, kila unachomueleza haelewi, na ana panic, na sio kupanic tu, anachanganyikiwa kwa sababu hiyo.
Sasa kumsaidia huyu mtu ni kuona tu njia ipi nzuri ya kufanya ili hata hichi cha 2000 akienda kupima akute negative.
Negative.
Lakini negative ni kuondoa kumbukumbu, sio kuondoa ugonjwa.
Nishafahamu, yes.
Lakini inampasa mtu mwenye kipato ili aweze kujua,
Wana uhakika.
kuwa na uhakika kwenye kila kitu chake kiko sawa, atapumzika zaidi na hata kuwa na pressure yoyote kwa sababu yuko sawa. Unaweza wewe ukawa huna positive sawa, lakini bado kwa kuna shida zingine mwilini. Kuna mtu Kongo kanitumia message, mi simjui kwa maana ya kumuona sura, nilimtumia dawa. Wenzetu na vile vipimo vya karatasi ambao ni vipimo vya kizamani sana, wakati HIV inaingia Tanzania ndio tulikuwa tunatumia. Anaumwa, lakini kila anapoenda hospitali ya kwao anapima, anaambiwa negative. Sasa huyu angekuwa na kipato kapata gol negative. Okay. Mimi niwaambia hivi, siviamini hata kama umepona kwa mtazamo wako, kwa mtazamo wangu vipimo hivi mimi sivikubali. Lakini huyu alikuwa anapaswa sasa kuweka mwili wake kwenye vipimo vyote, ili yeye ataona bwana, mimi hapa nimefanikiwa, lakini hapa kuna shida, ili uweze kufikiria namna gani unamtoa hapo ili abaki kuwa salama zaidi. Ndio lengo hilo.
Sasa kwa upande wangu mimi is a special case.
Nimesha kuelewa ni ule mstari ukiondoka.
Ehe.
Sasa mimi nimeuona hapa, ukitizama ile picha, nakwambia nilikwambia upige picha, na ile picha ya kwanza ya Jumapili iliyoisha ni vitu viwili tofauti.
Ndio nishapiga. Ndio.
So mimi nilivipandisha YouTube.
Ile ilikuwa ina mstari mwekundu pia, mwekundu.
Mstari umeonekana mwekundu, ambao nilipiga vyote haupo, yani kove kimvuli, ndio maana nimerekodi ni kimvuli.
Hii ni mstari ule ule kama kimvuli unavyosema.
Sasa kwenye vipimo vya HIV hakuna kimvuli. Hii ni chemical ya ARV.
Okay.
Chemical ya ARV. Kwa sababu ilikuwa ni lazima itoke. Na huwezi kumwambia, hata kama ukusoma, huwezi kumwambia mtu namna hii ni positive. Haingii akilini. Na kama ni kesi mtu atashinda vizuri, kwa sababu kipimo mpaka kinakwenda kwenye negative akija react.
Hiyo sisi hapa kila kitu au huko, lakini kule hawatufahamu mpaka nipate certificate ya kusema mimi ni negative.
Wewe kule mimi nimekuruhusu,
Wapi?
nimekuruhusu nje pima.
Sio masala ya kupima nje. Siwezi kupata visa mpaka nionyeshe kama mimi negative.
Aha.
Ndio, that's my point only.
Sasa kwanza ushauri wangu mimi si nimekuruhusu. Kwanza ungepima vipimo vingine vyote.
Okay.
Vyote ukapima.
Sawa.
Hiyo awamu moja. Alafu sasa unauliza Msigwa vipi? Ningekuwa sijamaliza si ningekwambia bwana.
Nishafahamu. Mimi nimekufahamu 100%.
Basi wewe pima kwanza hivyo, alafu niletee. Shaletea. Mimi nimesema suluhisho lilobaki ni kupata hii.
Yeah.
Hii nimeidoiru tumetengeneza, ndio maana iko kidogo. Kwa hiyo kuna huyo kijana anatoka Tanga, nafikiri nitamwachia vijiko vyake. Basi iko hii. Na hii nimeibuni baada ya vile vipimo vyako.
Wangu
Na ndio maana nikasema uje
Jumapili.
Jumapili. Sasa hii ni changamoto ya mtu anayekula ARV. Ikabidi nitafute sasa hiyo. Sasa ina maana umekunywa vijiko, vikombe hivi ni vitano, vinne.
Vinne. Vikombe vinne.
Sasa hivi inatakiwa viwe vitano.
Ni vitano.
Vitano, okay.
Vitano. Sema juzi nimekunywa vinne.
Vinne. Hii vitano. Sasa ukiwa kama vitano imetuondoa kwenye mstari, imetuweka kwenye kimvuli, maana yake ukiwa nayo hichi kimvuli kitakuwa kimekwisha.
Kimekwisha.
Ndio mantiki yake.
Yeah.
Kwa hiyo
Ni wakati tu.
mi nadhani unajua maombi na taaluma ni vitu viwili tofauti.
Sawa.
Sisi tunaamini kila kitu mpaka Mungu atake, ni kwa mujibu wa imani.
No, umenikosea hapo. Mimi sikusudia kusema wakati.
Aha.
Wakati manake kwa hivi Nimeanza kutumia. Kwa hivyo ile kuondoka ile mstari inatakiwa time, ndio kama hivyo. Kama hivi
Mimi naamini hii ukinywa siku mbili
Si ndio tena wakati.
ndo wakati. Okay, sawa.
That's what I meant. Kusema kwa ajili ya
Kwa mfano jana mtu ulikuwa mstari strong iliisha kabisa. Unaona? Kwa hiyo naamini siku mbili haiwezekani. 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 Ni siku moja, siku ya pili tuna finish na kuwa pure. Basi ndio. Kwa inabakia tu kwa mfano uji au saizi mtu anachemsha na kunywa. Kuimarisha tu afya yako, naendelea na maisha mengine.
Okay, na hizi dawa zingine naendelea kama kawaida.
Azinywe, usiache kunywa.
Kwa vile vile mara mbili au ninafanya
Mara mbili, mara moja. Sawa.
Maana iwe kama ndio
Desturi tu kuweka mwili wako sawa. Na hii ni kwa sababu ya haya vitu ambayo tunameza. Unajua uelewa wangu mimi uko hivi. Na hakuna kipimo chochote duniani kinakwenda tofauti duniani, acha Tanzania. Baada ya kuona damu imereact, wakaja kuangalia mfumo wa kinga. Sawa? Wakaja kuangalia viral load. Kwa lugha yao ni mzigo uliokuwa ndani ya damu. Lakini mashine yoyote duniani haisemi, inasema copy. Sasa hapa ndio kuna mushkeli. Nivumilie kidogo. Copy ni kitu kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine. Yaani hii ni kama simaku imenasa taarifa au imenasa au imechanganyika baina ya moja na moja, ikawa copy. Sawa, ikiwa copy ndo ina react kwenye hivi vipimo. Unaweza ukasema antibody na nini huko, siwezi kuzuia, ni mtazamo wa mtu, lakini mtazamo wangu, ikisha react hii, kwa maana imesha copy, sasa damu inakuwa na mzigo, ndio maana ikaitwa viral load. Sasa huu mzigo uliokuwa ndani ya damu, na damu haitakiwi kubeba mzigo wote, kwa hiyo inakuwa ni mzigo miwili. Mzigo wa kwanza ni ugonjwa ambao umeutoa sehemu fulani umekuja sehemu fulani, au damu imekopi taarifa fulani.
Sawa.
Hii moja. Unapokula ARV, sawa, maana yake ina maana mbili kwa uelewa wangu. Maana ya kwanza, inakuja kubadilisha huu mfumo, hii kinga yako inaua, inakuja kwa yenyewe ndo kinga. Sawa? Maana yake nini sasa? Maana yake una mizigo mitatu, kwa maana ya mizigo miwili na uhalisia. Sasa damu lazima ihemewe, na ndio maana ni kwa 90% wanaokula ARV ni 5% tu wanaosema hawasumbuliwi na kitu, 85% wote. Na kwa nini kitu cha kwanza kabla hata watu kuanza kupewa inaua figo? Ni kwa sababu sasa inakuwa ni mizigo miwili. Sasa mizigo miwili inahemea, kwa hiyo inakuja kuondoa. Sasa nini Msigwa akafanya na nini anasema ameweza? Kwa mtazamo wangu, kutibu HIV ni kuondoa mzigo wa kwanza au kuondoa mizigo yote, kuirudisha kwenye uasilia wake wa asili.
Mfumo wake. Sawa.
Na ni kipato tu, lakini tungekuwa na kipato ndo kabla ya kuanza kumpa mgonjwa dawa, kwanza lazima ujue group la damu, wingi wa damu, kiwango cha mzigo uliokuwa ndani ya damu kwa 1 liter. Lazima ujue wingi wa damu, kwa maana damu una lita kadhaa, na hizi lita, kila lita ina virus kiwango gani, ini na maesidi na takataka zote hizi.
Ukishajua ndio sasa unaanza kumpa mgonjwa dawa. Lakini kuna mtu anakwambia 150,000 hana. Kupima viral load ya hiyo hospitali kubwa hapo ni 300,000 na ngapi ambayo tumeisema. Kupima CD4 ni 100,000 na kitu. Vipimo viwili vimesha kupeleka kwenye 400,000. Ina maana kama unalipwa mshahara wa milioni 1, 400,000 imeshaondoka. Na ni vipimo hivi. Sasa vipimo 15 ni zaidi ya milioni. Sasa wadhamini wamekimbia, si kwa sababu gani au wameshoka kusaidia. Kwa hiyo tumebakia tunapima labda CD4, lakini 90% tunapima viral load. Na hii mimi nilianzisha mimi baada ya kuleta mfumo na, lakini kikubwa wale wadhamini wanatusaidia hawawezi. Uwezekano huo haupo, sio ya gharama. Sera zao na mifumo yao mimi sijui, lakini mimi ninachoamini gharama inafanya mtu asiweze kupima. Sasa ni mmoja binafsi, kama ana hela yake ndio anaweza sema bwana, mimi nataka everything nijue afya yangu jinsi afya yangu. Sasa kuna mtu ana uwezo. Sasa hii tafiti yangu itakuwa na maana sana kwa sababu kuu mbili. Moja, waliokuwa hawana uwezo wa kupima hivi vipimo wakipata mstari mmoja wamepumua. Hiyo moja itakuwa na maana. Lakini pili, itakuwa na maana pale mtu anapoambiwa bwana wewe ni positive, ya bwana mimi nimeshachoka kula dawa. So nilikuwa naongea na dada mmoja akatoka hapa. Ananiambia bwana mimi nimechoka tu kuzila, lakini nimepata A B C D. Najiuliza, ni kutoka Uganda. Najiuliza nasema kwa nini mimi nakula dawa lakini bado naumwa kiasi kwamba nashindwa kufanya kazi. Sasa manake tafiti yangu ndio kumfanya huyu mtu akapata njia ya pili. Sasa unaona hii ina jam, unaona ngoja nipite njia nyingine niweze kufika kwenye malengo nayokusudia. Nafikiri nimeongea vya kutosha. Kama una swali mawili ya mwisho.
Sema kuna point moja kama UAE au Dubai, pia TB zamani ilikuwa hauwezi kuingia TB, lakini baada kabla ya miaka fulani wakasema kumbe TB pia inakuwa na kovu linabaki,
Ni lazima. Sio TB tu, hata mimba.
exactly kama unavyoniambia HIV sasa hivi ndio nakumbuka hicho kitu, lakini sasa wanaruhusiwa wale sasa hivi wanaambiwa sasa wameelewa kwenye TB, lakini kwa HIV watafanya hivyo hivyo.
Unakumbuka hiyo kitu. Uelewa sasa. Watakwenda kwa sababu gani? Unajua, nitakwambia mimi kitu kimoja. Si tunaona hata sisi tunapata wakati mgumu.
Nafikiri umeshanifahamu vizuri kidogo.
Vizuri sana. Si tunaona hata sisi tunapata wakati mgumu, lakini na 100% watatutafuta.
Asante. Ndio.
Kwa sababu gani? Tunayaona leo duniani yanayotokea kwa wakubwa wanapopigana. Wewe ulikuwa utusaidie sisi labda 500,000. Huku unapotizama unahitajika utoe labda milioni ili uendelee. Mimi huwezi kunipa 500,000. Kwa sababu ile ulichokuwa nacho kinakushughulisha huku. Unajua mapinduzi yaliyoleta Urusi ya mfumo wa dola na hizi vita zinazoendelea, hii itafanya huyu bwana akili yake hata kama ana power namna gani inahama sasa kwenda kupambana na huyu bwana.
BRICS.
Na huyu bwana ana nguvu sana. Sasa hii vita sio ya leo wala kesho.
Ni kweli.
Sio ya leo wala kesho, ni vita ya muda mrefu. Sasa sisi tunaotegemea kupewa misaada, misaada itapungua, gharama za maisha zitapanda. Kwa hiyo badala ya kupewa bure itakuja neno nunueni. Lakini sasa hivi kuna sehemu nimesikia sitaki kupata jiji unachangia 20,000.
Mhm.
Sawa. Sasa hawa wanavyoendelea wakubwa kuvutana, hakuna mmoja anamuona mwenzake mdogo, kila mmoja anaonyesha ubavu. Kwetu sisi watafiti wa ndani ni vizuri, kwa sababu hawa waliozoea kuomba, wanaomuomba si hela hana kuwapa. Kama alikuwa anakupa 20 atakupa 10, kwa sababu yeye sasa hivi ana kitu kinamshughulisha.
Anamshughulisha Mwisraeli, anampelekea nini? Eh?
Ugomvi unakuwa hapo. Na Irani ameshambulia. Sasa kitendo kile.